Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaendelea kubainisha mambo mbalimbali yanayohusu kuchinja al-udhiya. Leo ambao ndo ujumbe wetu, tutazungumzia hikmatuha, hikma ya kule kuchinja. Kuna hikma gani? Mal hikma min al-udhiya, nini hikma ya kuchinja mnyama huyo wa udhiya? Nini kinapatikana? Jambo la mwanzo, ataqarrubu ila Allahi ta'ala biha, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mnyama huyo. Hilo ndio jambo la kwanza. Idh qala subhanah, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, fasalli lirabbika, basi swali kwa ajili ya mlezi Mola wako, wanhar, na uchinje. Suratul Kauthar aya nambari 2. Waqala azza wa jalla, na amesema Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, sema hakika ya swala yangu na ibada yangu hii ya kuchinja, wa nusuki wa mahayaya, na maisha yangu, hai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi, vyote ni kwa ajili ya Allah, rabbil alamina, mlezi wa walimwengu wote, la sharika la, hana mshirika. Suratul An'am aya nambari 162. Wanusuki huna, neno nusuki hapa, wanusuki, neno hili hapa nini maana yake? Huwa dhabhu, ni kuchinja, taqarruban ilayhi subhana, hali ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hikma ya pili, ihya'u sunnati imami almuwahhidin, ni kuhuisha sunna ya imamu wa tauhidi, ya wale wenye kumpwekesha Allah, naye si mwingine imamu huyu ni Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Nabiullah Ibrahim rafikie Allah zijuu lake rehma na amani, kwani Allah Nabiullah Ibrahim alimfanya kuwa rafiki yake pale aliposema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahimu kuwa ni rafiki. Idh auha Allahu ilayhi, kwani Mwenyezi Mungu alimuhuishia, alimfunulia, an yadhbaha waladahu Ismail, amchinje mwanawe Ismail. Thumma fadahu bikabshin, kisha Allah akampa fidia ya kondoo. Fadhabahahu, akamchinja kondoo huyo, badalan anhu, badala ya mwanawe Ismail. Qala taala, asema Mwenyezi Mungu mtukufu, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia kwa kondoo kwa kichinjo kilicho kinono. Suratu Safati aya nambari 107. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walilmawdui baqiya, maudhui ya.